Kutoa salamu zake kwa niaba ya serikali chini ya wizara inayotulea wanahabari. Naomba nikaribishe Mheshimiwa Priska aweze kufika hapa kwa ajili ya kutoa salamu hizo. Karibu sana. Moja moja kwa ajili ya kuokoa muda wetu, kwa sababu mwili pia utakuwa unaelekea airport baadaye, kwa tunaenda na muda kidogo. Mwakilishi kutoka wasanii wa Bongo Movie Steve Nyerere, karibu kwa ajili ya kuzungumza. Na wakati huo mwakilishi kutoka wasanii wa Bongo Flava Joe Makini, ukiwa unasogea kwa ajili ya kuzungumza. Mwakilishi wa marafiki wa 777 unasogea pia kwa ajili ya kuzungumza.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa kuzungumza kwa niaba ya bunge ama kwa niaba ya msanii ambaye Gardner G Habash amekuwa na mchango mkubwa, lakini naomba nitoe salamu za wabunge wote wangetamani kuwa hapa, lakini leo wana kazi. Na mimi kama msanii ambaye Gardner G Habash ana mchango wake kwangu katika maisha yangu, na dadangu JD pale anafahamu, kwa sababu Gardner alikuwa ndo mtu ambaye aliweza kuwaweka pamoja Tip Top Connection pamoja na Muli B ambaye aliagizwa na Ruge Mutahaba kwa ajili ya kusimamia kazi zangu za muziki. Kwa hiyo nimewiwa, nimeumia na tuna majonzi sana sana wasanii wote, lakini pamoja na bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akulaze pema kaka yetu, ndugu yetu, baba yetu Gardner G Habash, akulaze pema peponi. Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Mchana wa leo. Karibu sana Lady JD.
Na nina hakika toka moyoni sitakuacha utembee mwenyewe. Uchungu wako ni uchungu wangu na huzuni yako ni huzuni yangu.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza, nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumuaga mpendwa wetu. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady JD kwa ajili ya salamu hizo fupi.
Ndugu wanafamilia ya Clouds FM, ndugu waombolezaji wote mlio hapa, viongozi wa taasisi mbalimbali, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Ndugu zangu, mimi kwanza sikutarajia kwamba nitapata nafasi ya kusema, kwa sababu yale aliyozungumza rafiki yangu ndugu yangu Steve Nyerere yalikuwa yanatosha sana. Nikiongeza nitakuwa na haribu. Lakini kwa kuwa nimepata nafasi ya kusema, nami nichangie tu kidogo kwa kusema kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha na baraka ya ndugu yetu Gardner G Habash. Gardner ni rafiki yangu wa muda mrefu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, lakini pia leo jana nime find out kwamba pia ni age mate wangu. Mwaka aliozaliwa yeye ndio niliozaliwa mimi. Kwa hiyo nimepoteza age mate, nimepoteza rafiki, lakini nimepoteza na mtani wangu. Wiki moja iliyopita nikiwa na rafiki yangu mwingine nilipata nafasi ya kwenda kumtembelea pale hospitali. Nilipomkuta tulipiga story vizuri sana tu, na sikuwahi hata kudhani kwamba eti baada ya siku chache zijazo nitapokea taarifa ambayo nilizipokea juzi. Kwa sababu tulizungumza tukataniana sana, na nikamwacha akiniambia baada ya siku mbili atatoka kurudi nyumbani. Hivyo taarifa hii ilinishtua mimi sana, lakini pia na marafiki wote ambao tulikwenda pamoja kumtazama Gardner.
Nisiongee sana, niishie kwa kuzidi kuwapa pole tena familia, hasa Karin na mama Karin ambayo jana tulikuwa pamoja pale nyumbani, na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zake awatie nguvu na awatie subra katika kipindi hichi kigumu sana. Niwaombe sana mumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kwa sisi Waislamu tunasema inna Allaha ma'as sabirina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana, shukrani.
Na watu hawavifahamu. Tukalikubali wazo lake na kwa kweli alitendea haki. Gardner alikuwa na uwezo wa kuichambua na kuizungumza, na kwa sauti yake ile hakuna ambaye hakuweza kuitambua, na tuliona majibu yake kwa jinsi ambapo bidhaa iliweza kukubalika kwenye jamii. Gardner kwa upande wangu binafsi alikuwa rafiki. Hakuna mtu ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa namjua mimi, lakini ni very simple, humble kama Gardner G. Habash. Kwa kweli, kwa binafsi yangu napenda kuungana na wenzangu wote kusema tumefikwa sana na msiba huu, tumesikitika sana, lakini na mimi binafsi napenda kuunga mkono maneno ya kaka yangu Sebo kusema tusherehekee maisha ya Gardner. Gardner amefanya mengi, ameacha alama. Siku za karibuni tumekuwa tukikumbushwa kwamba maisha yetu haya ni hadithi tu. Sasa tunaitaka hii hadithi yetu iwe vipi? Kwa hili ni somo jingine kubwa sana ambalo tumelipata kwa ndugu yetu Gardner. Yanayoelezwa kwa Gardner kwa kweli ni tosha kusema mwenzetu ameitengeneza hadithi yake vizuri sana. Basi ndugu zangu, naomba niwape pole sana kwa msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana Baraka kwa
Nikamwacha akiniambia baada ya siku mbili atatoka kurudi nyumbani. Hivyo taarifa hii ilinishtua mimi sana, lakini pia na marafiki wote ambao tulikwenda pamoja kumtazama Gardner. Nisiongee sana, niishie kwa kuzidi kuwapa pole tena kipindi hichi kigumu sana. Niwaombe sana mumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kwa sisi Waislamu tunasema inna Allaha ma'as sabirina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana, shukrani.
asante sana. Baada ya hapo, mwakilishi wa G Brothers, karibuni sana kwa ajili ya kuzungumza mchana huu. Karibu sana. Sebo, karibu.